Okay, mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Sigifili Kiawike, mtu pekee ambaye unanituma huku mtaani. Lengo kubwa ni kuzungumza tu na wanasoka ambao wanapenda mpira hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa ni kutathmini tu mwenendo ya matokeo ambayo yanaendelea hapa Tanzania. Lakini michezo kadha imechezwa hapa, nikizungumza kwa hizi timu kubwa Simba na Yanga, lakini mambo yamekuwa tofauti sana kwa hizi timu ndogo ambazo zinacheza nazo. Wamekuwa wakisema mambo mengi sana. Sasa niko Mbezi, lengo kubwa ni kukutana na baadhi ya mashabiki wao, nijue tathmini yao wanasemaje, licha ya wadhamini kuwa wengi sana wa ligi, na tutazungumza na kila mmoja kwa maoni yake. Bro, karibu bwana hapo tuzungumze kwanza ili mambo yawe vizuri. Kwanza kwa majina yako maarufu hapa Mbezi wanakuita nani?
Mimi naitwa jina langu Charles Ernest Daniel.
Okay, kwanza tuanze kuzungumza mpira wa soka wa Tanzania sasa hivi unaona unaenda wapi kwa baadhi ya matukio ambayo yanazidi kuendelea
Kwa sasa hivi naona mpira wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine, kwa sasa hivi tumevuka kama hatua fulani, japo mpira ni kama changamoto fulani hivi ambapo mtu msimu mmoja unaweza kaa mbele, mwingine ukabadilika, kwa sababu mshindani sio wewe peke yako ambao unashindana katika soka la Tanzania au hapa barani Afrika na kwa dunia nzima kwa ujumla.
nyuma?
Umeona, ukija kuangalia kwa klabu yetu, mimi kwanza cha kwanza ni mshabiki wa Simba kindakindaki, ila ukija kuangalia Simba yangu hii inakuelekea kwa sasa hivi ni kama imemiss kidogo, naonekana kama Didier Gomes sasa hivi mbinu zake zimejulikana. Umeona eh? Kweli alipokuja alikuja ana perform vizuri, lakini kwa sasa hivi naona kama ameruzi kidogo. Ukija kuangalia kama wenzetu hapa, hata kuangalia Ulaya, Liverpool imeanza vizuri msimu uliopita, lakini sasa hivi ukija kuangalia Man City ndo anaongoza ligi. Sio kwamba sema kwamba eti anafanya vibaya, ila isipokuwa anafanya vizuri. Ni kama vile wote tuna ushindani. Simba na Yanga anafanya ushindani, lakini mimi sikutarajia kama Simba na Yanga ndio kila siku wachukue vikombe hivi.
Sawa, hapo hapo turudie hapo hapo. Mechi nyingi ambazo wanacheza hizi si timu kubwa, nikizungumza Simba na Yanga, kunaonekana utata fulani hivi ambao aidha hata pia kwa jana umetokea kwa upande wa Simba. Utata huu unatokana kwamba ukubwa hizi timu mbili, baadhi ya kushika hawa marefa, ama the way ambavyo wewe ligi unaiona ina mapungufu ya aina yake, kwamba kudhulumiwa haki hawa wapinzani wa timu ndogo ndogo, kama nikizungumza Mbeya Kwanza, Mbeya City na timu zingine nyingi.
Cha kwanza nataka nikiongee kitu kimoja. Soka la Tanzania limeshindwa kukua kwa sababu ya uwekezaji. Uwekezaji wameuona sasa hivi ni kwenye hizi timu mbili, kati ya Simba na Yanga. Na sio kwamba eti timu nyingine hazina uwekezaji. Uwekezaji unao, lakini ni mdogo. Na huo uwekezaji wao uliokuwa nao unakizi tu pale pale ambapo wamefikia wao, kwa sababu wangekuwa wanafanya vizuri wangeweza kuwashawishi na wawekezaji wengine wakawekeza hela nyingi ili kufanya usajili mkubwa. Umeona? Kwa sababu ukija kuangalia kwa sasa hivi Simba inafanya vizuri, Yanga inafanya vizuri, na uwekezaji unajitahidi kufanya nini? Kufanya vizuri, kuwekeza katika hizo timu zao, ili kwa sababu naona wanafanya nini? Wanapata faida. Kama zingekuwa zinaonekana na hizi timu nyingine ndogo zinafanya vizuri, uwekezaji ungekuwa mkubwa na upinzani wa soka ungekuwa mkubwa zaidi.
Okay, haya ni baadhi tu ya maoni ya mtu mmoja kutoka hapa Mbezi ambaye pia amezungumza kwa kina. Niko na brother hapa pia nataka nipate tathmini yake. Nini ambacho anazungumza kwa hichi ambacho tunaongea. Kwanza habari yako bro?
Salama brother.
Safi, kwa majina yako pengine wanakuita nani?
Kwa jina langu mimi naitwa Sebastian Salila. Mimi ni mkazi wa Mbezi. Mimi nilipenda kuongelea kitu kimoja. Mimi nalia sana na marefari. Marefari wanaharibu mpira. Kwa mfano kama jana, ile ilikuwa ni offside. Sawa? Ile ilikuwa ni offside halali kabisa. Sisi tunalia na marefari. Mimi ningependekeza kama mimi mdau wa soka, napenda sana mpira. Na ni kitu ambacho nakipendea sana. Sinywi pombe, kilevi changu mimi ni mpira. Napenda sana mpira. Jana wametuharibia mpira. Ningependekeza mimi kama mimi watuboreshee viwanja kwanza. Viwanja viboreshwe. Pili, mpira uchezwe. Sawa? Mpira unachezwa vizuri. Tusipende sana kupendelea hizi timu kubwa mbili. Sasa hivi mpira unatakiwa uendelee. Tupendelee hata timu hata kama ni ndogo. Yaani anayefanya vizuri apendelewe. Anayefanya vibaya amejiandaa vibaya. Sawa? Lakini usimbebe mtu kwa sababu yeye ni mkubwa au wewe unapenda timu kubwa. Hapana, hata ndogo zinahitaji kuinuka. Sawa? Mimi ni mpenzi wa Yanga. Tena Yanga sana sana. Lakini kwa kubebwa huku kwa timu hizi zote mbili, si kwamba anabebwa Simba tu peke yake. Wote wanabebwa, wote wakubwa kwa sababu ni wakubwa.
Maana Yanga pia wanasema na Namungo ilikuwa sio penalti ya Faisali.
Ya, ilikuwa si halali. Mimi ni Yanga. Ilikuwa si halali. Si halali kabisa. Yaani mtu aende na haki yake. Hukujiandaa vizuri, basi ufungwe halali. Lakini mimi kama nimejiandaa vizuri, lazima nishinde.
Sasa maoni yako ni yapi kwa bodi ya ligi pengine na marefali?
Kwa bodi ya ligi, mimi maoni yangu mimi napenda niseme labda tupendekeze kwamba waboreshe viwanja mwakani, angalau waweke usaidizi wa marefari.
Kwa hiyo maanake VAR ije Bongo hapa itusaidie kidogo hata maamuzi.
Yani ingekuwa imeleta maana vizuri.
Kwamba hatuamini hao waamuzi kwa sababu ligi nyingine nyingi tu hazichezi na VAR. Tunaangalia South Africa hapa, tunaangalia Misri, Tunisia, Morocco, lakini VAR imeenda kutumika kwenye AFCON. Sisi tunashindwa kujimaintain mpaka kucheza vizuri.
Ni kweli unaweza ukasema hivyo, lakini sisi hapa marefari wanaharibu sana mpira wetu. Mpira wetu ulikuwa unakuwa. Yaani jana mimi, yani kinachoniuma sana jana, yani Mbeya Kwanza alikuwa anaenda, yani hata angalau angepata hata pointi moja.
Jana.
Unaona mtu kabisa kabisa, yani anaweza wa kwamba mimi nipate hata pointi moja, lakini anashindikana.
Haya, sawa. Huyu ni mmoja wa shabiki kutokea hapa Mbezi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike. Pengine amezungumza maoni yake kwa kina zaidi, amesema pia pengine pangekuwa na VAR ingesaidia kwa makini, kwa sababu wengi wanaonewa, hasa hizi timu ndogo, licha ya kufanya vizuri na mpira wao kucheza vizuri, lakini yeye anaona kwamba kusaidiwa kwa hizi timu kubwa za Simba na Yanga si kwamba zinakuza soka la Tanzania, bali zinashusha mpira wa Tanzania, kwa sababu timu ndogo zinajitahidi kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku zinaangushwa na hizi timu kubwa. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV. Sina cha ziada, nikwambie tu mpaka mtaa mwingine, lakini leo nilikuwa Mbezi.